Hello and what's up, my good people? It's your girl Mercy and I'm back again with another video. If you're a subscriber, thank you for always tuning in. If you haven't subscribed, come on, subscribe. Before we continue, my friend.
Oh, hello guys, back again with Mercy and Alex. Continue supporting us, give us that like, view, and subscription. Thank you.
So, welcome to today's video, and in today's video, we are talking about do black men really, really experience real love? Okay? Mmenisikia?
Yeah.
Do black men do what?
I believe.
Really experience true love? So, in this topic, like, nimekuwa nikiona some, like, a lot of controversial nini opinion. Let me say opinions. Tuseme tu opinions. Like, ati black men do not get love. Like, our party true love. It's like ni kama a transactional thing. I don't know.
Okay. Black man ni type ya watu wengi. That is one. And I think kama mtu ni type yako utampea true love. So with me, mi naona like black men get real love and true love than the other kind of men juu.
Wanapata true love.
Mademu anapenda tu like black men. Ama huku social media ndo mnatuchanganya juu huku social media mnasema sitaki light skin, sitaki nini. So that's my point. Black men na wanapata true love.
Wanapata.
Wako na mashore, wako na mashore fiti.
That's your point. Yeah, but pia mi, in my opinion, I think black men wanapata true love. So imekuwa ni like ati black men hawapati true love ati juu ati it's like a transactional thing. Ati juu you are black na me am a black girl, like tukikuja pamoja tupendane, it's like nakuja na kupenda juu ya yenye uko nayo, sikupendi like ile kukua like ile kupenda mtu.
True love.
So what
One, does true love exist? Let us break it down like step by step.
Does true love exist? You know, people have like different beliefs.
Step.
Kuna mwenye atasema I don't believe in love, kuna mwenye atasema I believe in love, kuna mwenye atasema like true love exists. So watu wana nini, wanapeana nini mingi.
I believe true love exists and yeah, mi napendwa.
Wewe ume experience. Unapendwa na nani?
I'm not a black man but bado
Unapendwa na mamako bana.
but na experience true love and mi kitu naweza reason out and niseme ni love, kila mtu anakuanga na agenda yake akikam in the name of love, na watu wamesugarcoat love everything. Unapata relationship zingine ni parasitic, ni transactional, na in the name of what? Love. So in color complexion, juu tunaongelelea black men and the other men, sijui the other men tutawaita.
The other men to it, white men and black men, I don't know. But we have a lot. We have Asian, we have, I don't know what. We have Asian men, we have black men, we have white men. We have, wanaitangwa aje? Sijui ni Latinos.
But transaction itakuwa in either man as long as uko na kitu ya transact, uta transact. Kaa una then mi by this size siwezi sema dem ananipendea this, ananipendea this.
Juu sahii wewe hauna kakitu.
I got nothing. I'm broke guys na niko na true love.
Oh.
So yangu ni true love.
Unapewa true love juu hauna kakitu.
Hiyo nayo ni mapenzi juu si contribute anything. I'm just trying.
You're just trying.
Effort ndo. Mtu sijui babe, sijui anaona potential, sijui anaona nini hapa but
Babe Alex,
atatuambia ukipatana na hii tuambie, but sasa
hebu tuambie comment section. Ukipatana na hiyo video tuambie. Wewe unapea Alex true love ama it's like
hakuna kitu kingine anaweza kuwa na chase. Nini sasa?
maybe ameona potential kwako, wewe unadhani ni true love. But I hope unampea true love.
So do you, oh, so madem bado mna date potential.
Oh, of course, man.
Mnaangalia Okay.
Huwezi date mtu uone kama ati ata like si lazima make it, but afike mahali, una get?
Aha. Na akifika hiyo mahali unasema utakuwa utavumilia.
Ndakuwa. Yeah, I will be there. So I think black men wanapata love. But you know, people have different nini experiences.
Yeah.
Kuna mtu atakuja aseme like, mi sikupata true love. As a black man, I didn't get true love. This dem alicheat, alifanya hivi, alikuwa anataka pesa yangu, sijui nini nini, sijui nini nini. But I think at the end of the day, utakuja kupata like your soulmate ama your like true love.
At the end of the day, si ndio?
Again, hatuwezi pata true love si wote.
Hatuwezi pata si wote. So it's either upate true love ama maybe upate soulmate ama maybe upate tu mtu muishi. Si utapata ni yako.
Life, I think life ina go like with lessons, with a lot of experiences.
Life like
So kama hukupata ulilearn and ukaanza kurefine your taste wewe kama mwanaume, ukajua ukiwa black man kama ulibreakiwa na mtu like alikuwa expensive ama alikuwa like classy than you, so unajua for the woman to go for at your level.
yeah. But yeah.
I think hiyo ndo the most important thing by the juu saizi siwezi date a like dem akona a rich lifestyle and I can't afford it.
Hiyo ndo kitu important by the way.
Utapata tu like hakuna heshima, haezi nisikiza. Juu as a broke man, like in the society, mwanaume kama una pesa, you have nothing to tell people. Utaongea uambie watu nini?
Si kama kitambo ati ukiwa na watoto wengi ndo unaongea.
Eh, kitambo ilikuwa watoto, saizi ni pesa.
Sahii cash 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 cash.
Pesa ndo inabonga. So saizi that's why unaambiwa look for your taste and look for a girl you can afford. Saizi ukiafford dem anakurespect you and bring something, unaketa for her needs and a lot of things. Even though respect would be like you have to build the respect. Huwezi simama uambie dem nipe respect and you do nothing. Again, Mta break up, atakucheat, utalearn, utapigwa character development, utakuja kuhate love, which is very wrong.
Hakuna.
You did that love in the wrong way. Huwa kwa type yako. Unaona? So transaction bado, kaa wewe ni msee uko na kichele, ushai breakiwa na dem. I'm sorry guys, juu si sisi tunatafuta pesa tupendwe na madem vizuri.
Eh.
So hii matrix hatujui inaendaje. So black men can get real love, true love. Ama the other type of men bado, like let me say this, like black men ukiwa na hiyo something to transact, unaweza pata dem wako transact tu. Right? Like unaweza kuwa na pesa but ukai fiti.
Na get, naelewa.
Sasa dem ako pale juu ya pesa, and that's very true by the right now.
Sura tutatengeneza na pesa bana. Oh my God.
So dem ako pale juu ya pesa.
So unapata hiyo hata si true love. Huyu demu hakupendi. Yeye anapenda pesa yako. So the moment pesa yako itakuja ishe, I don't think pia huyu demu atakuwa.
Yeah.
Yeah.
So love, I think love is a very bulky word.
Lakini
Kudefine love ni ngumu.
tukiwa kwa hiyo point ya msee mwagli, though I don't think kuna mtu mwagli, you know?
Hakuna mtu mwagli, but looks zina differ.
Looks zina differ, like ina depend venye mi nitakuona.
Kuna hiyo class ya looks. Tuseme hivi, no isi sound abusive.
Okay.
Kuna hiyo like levels za looks. Kuna mtu ana look good, mwingine ana look best, better, best, yeah.
Better, best.
Tuweke in levels.
So tukiwa kwa hiyo nini, so utakuja kupata like kuna huyu msee maybe looks zake si, unaget, na akona do, like akona pesa, na alafu saa hiyo kabla ya chase dem mwenye anamtaka, like maybe kuna dem pia wako like the same level, ama maybe ni mrembo na pia anamtaka, unaget? So huu mwanaume anaenda ana chase dem like ako huku juu yake kabisa kabisa kabisa, unaget?
Sa pesa hukuja na confidence fulani.
Yeah, I get it. So ndo hapo nafika hiyo point sasa. Unapata huu dem, yeah, akupendi. Anapenda nini? Hiyo pesa.
Pesa.
So yeah, akishatumia pesa akichoka akikutoka, ndo unakuja kutulilia hapa online black men hawataki, hawapati love. Una get? I think black men wanapata love. Me, I think that. I don't know what's wrong with nini some girls, some women. Why are you chasing 70, 80 years old ancestors from America? Oh my God.
Economy ni mbaya, alafu poverty is the enemy every day, every time. And mi nimefika ile stage like ndo nimeanza kuelewa of late, you don't have to judge anybody out of anything yenye ana nini.
Unajua ndo yeah, we are not judging. We are not judging. But people, but let me ask you a question.
People are judgmental out there.
Like for me, mimi sasa, like see I'm in my early 20s, right?
Yeah.
Alafu nipate na mzungu mubaba ako 85.
Hiyo ndo aha.
Let me ask you, hautani judge? Utani judge bana, wewe sema ukweli.
Mi saizi siwezi judge anybody juu the current nation and the economy manzi inatupiga mbaya, very oppressive.
Ni mbaya but oh my God.
And anyway unaweza make money as long as we umebambika, like unasikia uko comfortable na the way you make your money, that's Sisi society, hata ukifanya nini tutakujudge.
Aish.
But do what makes you happy.
Tutakujudge, but I know that. That's right.
Alafu kuna something funny. Of late nimeona kwa social media ati kunaweza kuwa taste yako ama type yako ni wababa.
Aya, aje.
Something who is rich, somebody who is rich.
Ai! That's not your type.
Yeah.
You love money.
By the madem saizi, madem hawaangalii looks.
You love money.
Let me tell you something.
Let's be honest.
Madem hawaangalii looks.
That's not your type. Eh.
Saizi I'm a guy and every day I keep roaming around the city. Napatananga na madem. Naonanga majamaa like at my age, wengine wako juu yangu. Dem anakuangalia kwanza like outfit, manini, like the merchandise, hizo vitu. Ukimwangalia hivi, unaweza angalia tu demu hivi akuangalia kutoka juu hadi chini, aclick.
Hauna kakitu. Juu hauna kakitu.
Utafeel aje?
Sasa utafeel aje? Sasa utafeel aje?
Wewe ungekuwa man, utafeel aje?
Sasa siwezi feel, sasa nitafeel.
Eh.
Si hauna do, si uende utafute.
Ah ah, lazima ufeel. Hata kama una do.
Ukae vizuri. Uvae nguo ukae vizuri. Sasa let me tell you one thing. Kwa hii society tuko sahi sahi. Like tukisema tu ile ukweli, mwanaume hana do. Ai. Si ni the society we are living in. Pia wewe umeona.
Yeah.
Like mwanaume hana pesa, I don't know mbona imefika to that point.
Hapo kwa pesa hapo kwa pesa mnaniguza. Hapo kwa mwanaume ana pesa mnaniguza.
Unajua hiyo?
Okay.
I don't know, sijui like sijui mbona imefika to that point. Na ndio maana unaona watu wanasema like sahii black men hawapati true love. I don't know, sijui mbona tulifika aje to that point.
The world is changing.
Like ya kumeasure like men with the money.
That is one.
Sijui, I don't know how we got there.
Uchumi ingekuwa mbaya, ingekuwa zile time tulikuwa mambo kama za barter trade hizo na kuletea mayai unaniwekea unga. Hatungekuwa na shida mingi, but saizi everything is all about money. Your bills, your rent, your everything. So
Ndio maana tumefika hapo unapata like mwanaume hana do.
saizi unasikiza, unaangalia, nafuata like venye moyo inaniambia ama ni akili. Juu ukifuata venye roho yako inakwambia, you go for somebody you love, somebody who looks good hata kama hana pesa. But ukipanda kwa akili, ukilala hivi ukumbuke rent is due, your bills are due. Ule jamaa anakaa vibaya hata kama anakaaje, huyo black man utaenda pale because of money. So at that hiyo scenario, the relationship is majorly transactional. Wewe utakuwa unachukua pesa, unakata for your bills. So mambo ya roho itatulia. Okay.
So that's why watu wengi wanasema black men don't get love.
Yeah, hakuna love.
But let me tell you, no, I won't say that. Oh my God. Oh, sitaki kuwa controversial.
Mi niko na bishi yangu ashai date boys fulani.
Damn.
Dem bishi yangu. Yeah. On the camera, no, like the name is out of the camera, but this girl, si hata mmoja, like most of my friends, love, they are just doing it for transactional.
Okay. Na kuna wengi, okay.
Like it's like merely transaction.
I give you this, you give me your body. Oh my God.
Yeah, alafu
So pia women hawapati love.
hawana hiyo time.
Women hawapati love from black men.
Juu this is how hii kitu, like it's a comparison whereby unaweigh pesa na love, and due to the economy you just go for money.
Right? For money.
So love, tulia. I get hauna hiyo time ya love. Juu the moment uta mix love na pesa itasumbua.
Tutachase love baadaye.
So mi until like, lakini dem hawezi kuambia kana kupenda juu ya do, but ataambia mtu mwingine.
Lakini si utaona. You can see.
Aha.
Kunakuwa na signs. Si ni ukweli.
Wanaume kuna design tunakuanga like okay, ukiwa na pesa unaonanga like everything is going on well, because like ukiwa na pesa unaonanga unakaa fiti.
Mnakuwaga aje? Wewe huoni? Oh.
That's true. Mi pia nikiwa na pesa nakuanga na confidence ingine mbaya.
Ah, pia mi nikiwa na pesa.
Patana na mimi nikiwa na pesa.
Pia mi nikiwa na pesa. Oh my God.
Confidence inakuanga different.
I can buy this bitch.
Yeah.
Ah!
So like collectively mi naweza sema relationships na love ziko different. I go majorly on the relationships because I've been seeing love. Relationships ziko transactional. And some people hao mentor wetu wako higher levels wenye washa make it in life wanatu advise that saizi they are majorly parasitic. Dem ako na wewe juu ya kitu uko nayo.
Na wewe pia uko na dem juu ya.
Angalii Kenya. Dem niko nayo.
Uko na dem juu ya.
Eh. Hiyo ni ngumu.
Yeah, that's why they are going for the 8-year-old grandpas. 'Cause at least tu msee bana.
Sitaki kusema.
But sasa unajua naweza kuwa na dem juu ya shughuli zingine hata si hizo za like za ku okay, msi anaweza kuwa na dem a build like empire yake, life yake, everything. But sasa hakuna ile love. So hizi vitu haziwezi go on. Utapata mnakosana.
Yeah, kuna side chick mwenye anapenda.
Oh, mi kwanza ikifika stage fulani unaona msee unaanza kuargue na dem vitu haziko, mambo za attention nini, hata kama unamtumia do. Unajua dem tu atakupigia simu, "Oh babe, nini nini." But dem anajua kuomba more than us.
Ati mademu
Oh babe, madem anajua kuomba everything.
anajua.
Si kutakuwa majorly something. Madem anajua kuomba, then wako na ile sauti fiti nini. Atakuelewa.
They know how to do it. Alafu anatuma ka pic ka sex.
Yeah, they know. Wewe msee ushatoboka, dem ameingia shughuli zake. So wewe time unamtafuta hayuko. So ukianza kuargue na dem hizo stories za unanitakanga time unataka pesa. Definitely hiyo ndo kitu imeweka dem pale. So mbona ukae pale tu ukipenda mtu na unajua kitu anatakanga kwako? Sasa unapata like some people, si tuko in the society, unaona everything which is going every day. But msee alikuwa na dollar, maybe some shit happened, ako broke, dem amemwacha, ameendea msee mwingine.
Yeah, ameendea msee mwingine.
So I think si black men, every man, maboys tuko like men tuko kwa shida.
Kila like the whole world. Eh?
Yeah.
So what's your conclusion on this story?
My conclusion on this story is that as a guy, use your own strategy to define a girl who can make love to you and who can love you with and without nothing. Hivyo ndo tutaondoa pressure mingi za maisha majamaa na to escape things like suicide. I've seen a lot of guys wenye wame There is a guy very ali spend a lot of money to a girl, akampata na beshte yake kwa nyumba, akadunga beshte yake akajinyonga, tuka lose two lives na ni maboys, unaona.
Wanakufa juu ya mapenzi. Oh my God.
So jua dem yako.
Ni mbaya.
Hivyo ndo naweza sema to conclude it. Just know your girl.
So do black men get love ama inategemea with your experience?
Mi sijaona love. Mi love sijaiona love.
So black men don't experience true love.
Ah, hapa Nairobi.
It's transactional. Yeah, I'm talking about black men. Africa, sijui wapi, black Americans, black Koreans, I don't know, everywhere.
Love saizi ni ngumu. Alafu love ni ngumu, alafu love comes with the level of your exposure. A village girl can love you well than a city brat. So
Ati you what?
a city girl.
Oh!
I withdraw that brat. A city girl.
But uzuri I'm not a city girl.
Yeah. So mtu amefika mtaa like, but unajua the moment you get exposed, a lot of things change.
Okay. But sikai si mi si ule wa kitambo mwenye alikuwa anaishi ushago.
Saizi utaenda kukatiwa homework, uingie box.
Wapi?
Haiwezi.
Ah, so that's your conclusion.
That is my conclusion.
So as for me, my conclusion is like, I don't know, inategemea with your experience. You may experience true love, you may not experience true love.
No.
Yeah.
It depends with your lady. It depends with your man as a guy.
Mwenye umefall in love na yeye.
Yeah, so that's why you have that time to know each other well.
Yeah.
Ukiona kama tuna align things we call compatibility. Don't go for chemistry.
Okay.
Chemistry ni vitu zina fade. So if you go for compatibility, then mnaweza build love.
Huwa zina fade with time, by the way.
I just think love is just build.
It builds itself.
Yeah, it is.
But sinasikia kuna love at first sight.
Jaba.
Me, I don't believe in that.
Jaba.
Ati nikuone hivi nimekupenda, nimekukufia sijui ni ai bana, wapi?
Maybe attraction. Let us say attraction.
Tuseme attraction.
I can give it.
But
Naweza msikiza. Huyu naweza msikiza. But love, ati yo, siku ya kwanza tumebonga, tumebonga, I love you.
Nimempenda.
What the fuck?
Hey, wapi ba?
Unasema nini? Unadanganya nani?
Ati nilikuona nikasikia ati chills down my spine.
Goosebumps.
Wapi bana? Oh my God, I think tutafika hapo kwa hii point cause I don't know, labda tutafute mtu ame experience true love na mwenye alikuwa heartbroken.
Tutatafuta a black man sasa, a black man. Tuone.
Mwenye like ako huku 40s ame experience life.
Somebody has got a good experience about life and life.
Akuja atuambie hii mambo.
So
We conclude there. Bye guys.
see you again in the next episode, guys.
Video, and don't forget to subscribe, guys. Bye, love you.